Very few kwa hiyo industry. Na pale mimi nilikuwa nafanya kazi pale JKIA kwa kampuni pale, na siku moja nikaambiwa na rafiki yangu, uko na gari ndogo, si uingize kwa Uber.
Mhm.
Ukiingiza kwa Uber utapata pesa saa ile uko kazini, kama weekends ama masaa ya jioni.
Mhm.
Nikaingiza gari pale, na nakumbuka kuna siku nilipata request kutoka kule penye naishi Roysambu kwenda JKIA, na nikapata 3500, na saa hiyo niko on my route kazini.
Mhm. Ukienda job. Mhm.
Hiyo kitu iliniguza sana kwa sababu nilifikiria hii 3500 nipate kila siku, ni kumaanisha sitatumia mafuta ya pesa ni kwa mfuko wangu, lunch niko nayo, niko sorted, na kama kuna kitu kingine nataka kufanya nitaifanya bila kustuka.
Naam. Mhm.
So nilifanya hiyo kazi kwa muda, nikiamka asubuhi napeleka client kazini pale JKIA. Unajua unaweka request on your way, yani iende na destination yako, so unapata zile request, na jioni tukitoka kazini kwa ofisi, mi natafuta kunileta town.
Mm, mhm.
So hapo ndio niliingia Uber kabisa. Na I remember one time on a weekend, on a Saturday, nilalisha 17,000 on a Saturday.
Mm. 17K. Saturday.
Hiyo wakati Uber ilikuwa na pesa, hatukuwa tunaendesha gari ndogo ndogo, tulikuwa tunaendesha Premio, Axio, Fielder.
Mm. We.
Haungeleta gari ndogo kwa industry.
Mm.
So hiyo gari ilikuwa ina
Agne,
Kadzo, sijui ile yako ndo imeitwa ndogo.
kale kako kale kadudu.
si dudu kadudu akakuwa na sasa pale pale ndani unajua hiyo ndio ilikuwa requirement ya zile gari.
Ehe.
Hakuna kuingiza gari yenye iko chini ya 1500 cc
Ehe.
Mm.
kwa Uber hiyo wakati. Na trip
Agnes anakaa amebobea katika huu ulingo kweli.
Mm.
Ehe.
so kuingia pale ukienda trip moja iko kupea pesa kidogo. Sasa hiyo unaweza enda trip ya 150. Kitambo ilikuwa pesa mingi, haukuwa unapata chini ya 500, na ndio maana gari zilikuwa za high cc.
Haya, sawa, umetaja mengi. Ah, pole mama, pole pole pole.
Pole.
Ah, nani amkusengenya?
Pole pole.
Pole.
Ni kama ulimi unamuwashawasha. Lakini Agnes, najua umeweka msingi tu wa jinsi ulivyoingia kabla kuja kwake Bikadzo.
Yes.
Tumeshuhudia visa vingi sana. Nakumbuka kuna wakati nilifanya taarifa miaka miwili iliyopita na tulishuhudia akina mama ambao wamebakwa
Naam.
Yes.
Mhm.
wakiendesha teksi usiku, wengine wameuawa haswa gari zao kupokonywa na kadhalika.
Mhm.
Wewe ni kisa gani cha kutisha umewahi kukipitia kama Agnes ukiwa dereva wa teksi?
Kama siku moja nilipata request ya foreigner kutoka Nigeria.
Mhm. Mm. Ah, my people.
So your people.
Wanaitwa ma Nigeria.
Yes, Niger.
Eh?
So akakuja akaingia, alipoingia alikaa kiti ya nyuma, back left.
Mhm. Naam. Mm.
So tulikuwa tunakuja town, akaniambia naenda town pale ni along these streets ya National Center hapo.
Mm.
So nikamleta pale, kumleta akaniambia usiondoke nigoje.
Ni wengi hapo. Mhm.
So mi nikazuba hapo, unajua unakaa ukiangalia city council wasikubebe. Nikakaa pale, lakini alimaliza chenye alikuja alikuwa anafanya akarudi.
Fanya.
Alikuja akakaa kiti ya mbele, kuka
Mhm.
Akatoka nyuma.
nyuma. So hii kiti ya mbele mi upush mbele kwa sababu hapo mwanaume akikaa yeye anashinda kukusumbua, eh? So
Kivipi?
Anakusumbua na nini?
inabidi anasumbua maswali, wengine udhani sisi hatuna kitu kingine ya kufanya, so
Anakusumbua vipi? Eh.
Isipokuwa
wanadhani, eh? Ah, mi usukuma kiti mbele akae huku nyuma mama. Kanza akikaa huku nyuma atakusumbua kama vile anakaa huku mbele. Eh? So mimi nilikuwa nimesukuma kiti mbele na kaa hii kiti iko mbele, hakuna mtu anafaa kukaa pale. Nimewekelea bagi yangu hapo, akaniambia, "No, I want to sit here."
Ah, I wanna sit here with you now.
Yes. So unaona nikasukuma nyuma.
Ehe.
Sasa tushajuana, tumekuja trip ya kwanza.
Naam.
Akakaa pale. Kukaa pale tukatoka tukaingia Thika Road, alikurudi side ya Thika Road, nakumbuka vizuri. Kufika pale roundabout ya hapa chini Grove, alipandisha mguu, ametoa viatu vile umezoea, akapandisha juu ya dashboard. So unajua mi siwezi access side mirror ile side.
Mhm. Side mirror.
So mi nikamwambia, "Please weka miguu yako chini kwa sababu natumia ile side mirror." Akaniambia, "But I've paid for my services. I can sit." Nikamwambia ndio maana na sasa tunaendelea tuna safari. Ndio maana nilikuwa nataka ukae nyuma.
Nyuma.
Akaniambia, "Hapana, I want to sit here with you. We talk because kuna maswali nafaa kukuuliza. I want to ask you some questions." Na alikataa kabisa kushukisha hiyo miguu. Nikabidi nimepark gari kando, nimemwambia shukisha miguu. Hapo ndio sasa alianza msomo. Mimi niko desperate, ndio mimi ni dereva. Mwanamke kama mimi nafaa kuwa kwa nyumba natunzwa na mwanaume.
Oh, anakwambia hivyo sasa.
Kwani mwenye sasa unajua ananiambia mambo mingi kwa sababu amenipata mimi mwanamke na nimemwambia shikishe nini miguu yake.
Anakupa miguu.
Mm.
That person akakuwa kuwa sasa anaongea maneno yenye ni mabaya yani.
Mm.
Ati ndio maana niko nje, eh?
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mchana kitu saa 5 hivi. Hiyo ni kisaa cha kwanza na kupea.
Ehe.
Kuna zingine za usiku.
Ehe.
So hizo za usiku.
Hizo ndo tunazitaka.
Ah, ah.
Eh?
Ehe.
So pale akaniambia niko desperate, ndio maana niko nje. Mwanaume anafaa kutunza mwanamke akae kwa nyumba. Na wao kama Nigerians wanatunzanga mabibi zao, na ndio maana Wakenya
Kabisa.
Wanakimbilia.
wanawakimbilia. Huyu mtu alifika pahali kuniambia mpaka anaweza ninunulie hata gari ingine mimi ni manage kutoka kwa nyumba.
Ehe.
Anunue.
Anunue.
Ukakubali.
Eh.
Hapana. So unajua anaongea, unajua vile wewe huongea kwa sauti yani.
Eh, eh.
Tuko kwa gari mpaka
Nikambe mnateteshana.
Mnateteshana.
Eh.
ehe, sasa tuko pale hapa Ngara tumepark, lakini vile anaongea mpaka wenye wako nje wanataka kujua what's happening kwa hii gari.
Eh.
Huyu mtu alikuwa so abusive to an extent that nikitaka kusongesha gari anaambia hapana, we have not finished. Na unajua tuko on trip.
Ah. Eh.
We have not finished, you have to talk. Eh?
Ah.
You have to accept either we become mine ama nikutafutie my brother.
Ah.
My brother ako kwa nyumba.
Ah, haya, shikilia hapo.
So finally akashuka ukamfikisha.
You became his.
No, sikukuwa wake,
Eh, eh,
Oh.
ilibidi sasa unajua amekuwa so arrogant na ameongea, ameniambia mpaka tukifika hanilipi kama sitaitikia his advances, demands ama nini.
demands.
Niliingia Muthaiga police station.
Ah, shikilia hapo Muthaiga.
Haya, shikilia hapo. Eh. Ah, Jeni pia naye akona yake. Kuna video moja niliona pale anasema alibeba watu huko nyuma kukageuka kuwa danguro.
Wakakuwa ni
Huko ndani ya gari kukageuka kuwa danguro. Nikashindwa mambo gani. Tukitoka pumzikoni atakuja kutuambia mengi zaidi.
No, atakuwa anatujuza mengi.
Lakini mambo ya Nigeria ukiyaleta show yaisha, maana huyu Frida huyu.
Yeah, those are my people now.
Haya.
I beg, let's take this short break.